Bwana, mambo vipi? Niko na producer hapa wa Gold Medy. Nadhani sio producer wa Gold Medy, lakini mimi acha nimuite producer wa Gold Medy, alafu yeye atasema ni producer wa studio gani ama kampuni gani. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh mwanangu, heshima yako.
Ah, tunashukuru bwana, tupo.
Naona unatoa mawe.
Kawaida ndo kazi zetu, nafikiri tutafanyeje? Tunatoa mawe kutokana na kazi zenyewe zinaturuhusu tutoe hayo mawe.
Bwana, watambulishe kwanza jina lako nani na unafanya nini na uko wapi?
Bwana, mimi naitwa Minyo Masonge kwa jina maarufu sana, napatikana Liliami Production. Napozungumzia Liliami Production ni chimbuko la wasanii, jumba la wasanii ambalo linatoa wasanii wengi. Lakini ndani ya production hiyo ya Liliami kuna Masonge Entertainment ambayo naimiliki mimi mwenyewe Minyo Masonge.
Kwa mzee Minyo Masonge, songi nyingi zinazotoka Riami zipo chini yako mzee.
Yes, ziko chini yangu.
Midundo yote tunaisikia kwa wasanii, maana naisikia hiyo inaitwaje ile nini yenu ile wanaita mfano kama inalia productions inaitwaje?
Hapa tuna yani kuna lebo yangu ambayo ikipiga inaita Minyo Minyo
Ndo jina lake kile kilebo kinaitwaje?
na Liliami Production.
Mfano kama video tunaita teaser kwenye music ile inaitwaje?
Yes. Saini.
Saini bwana, ndo nilikuwa nataka hilo jina bwana, mambo sio yangu, si unajua.
Yes.
Gold Medy umekutana naye wapi na umewezaje kufanya naye kazi kijana huyu?
Gold Medy baada ya kuona na kazi zangu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, akajaribu kutafuta mtu ambaye ananifahamu, akampatia namba, tukakutana, akaniambia bwana, mimi nataka nifanye cover. Nikamwambia nataka kufanya cover, basi sawa, tukaongea, tukakubaliana, tukadondosha mzigo.
Dude la maana.
Yes.
Na unafanya tu cover au muziki ya watu wengi, labda ni muziki tu kaswida na mambo mengine gospel, ama umebezi katika muziki wa aina gani peke yake?
Aise, kwa watu wananifahamu mimi, wananifahamu. Mimi bwana nadondosha ngoma zote unazozijua wewe, yani miziki yote. Sijui ngoma za asili, sijui bongo flava, makaswida, magospel. Yani kwa watu ndio maana kwamba watu wananifahamu mimi, yani katika hiyo miziki nilozungumzia, watu wengi wananifahamu kwa sababu ndo naofanya nao kazi, watu wa gospel, kaswida, hadi mabendi tunadondosha.
Wewe kama producer unamuonaje kijana Gold Medy? Maana ni mchanga na ameweza kuja kufanya cover kwako. Wewe kwa experience yako kaa na muziki mingi, wewe unamuonaje kijana?
Mimi namuona uko vizuri kutokana kuimba kitu cha mtu afu ukakiimba vile kilivyoimbwa na kuongezea vitu vya kwako. Mimi nafikiri ni mtu ambaye ana kipaji sana, kwa sababu kumuigizia mtu jua na kipaji. Tunapozungumzia kumzungumzia mtu, yani leo hii ukae uige sauti kama ya Magufuli au nani, kipaji hicho mzee.
Bwana, shukran sana. Nataka uniambie kitu gani ambacho labda ungependa kukizungumzia watu wakusikie. Na mimi sijakuuliza. Kitu gani ungependa kukieleza na mimi sijakuuliza, yani unapenda kuexpress watu wakijua kutoka kwako?
Mimi kitu ambacho napenda kuelezea watu ni kufanya kazi ambazo zenye ubora tu. Kazi ambazo zenye kutufikisha mbali, kwa sababu sasa hivi bwana tuna miziki ambayo tunapenda kuiga, lakini tujaribu kutengeneza kacha kwetu, mtu akisikiza anajua hii bongo. Yes.
Bwana, asante sana. Niko na Minyo, producer wa Ariami Production.